بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا رسول الله. عباد الله، فإن أحسن الكلام دائما كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. Nikianzia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye rehma zake kwetu ni nyingi sana. Hata kwa sasa tupo katika rehma yake. Kwanza afya, pili kujaliwa kudiriki katika nyumba yake kwa wakati. Allahu akbar! Na neema yake mvua inanyesha. Ni yeye Allah, ukiamka unalazimika umshukuru, uishi na kumshukuru, na kama utakuwa sio wa kumshukuru unaandikwa kwenye kukufuru. Allah tukinge kuwa katika wale ambao wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma zake Allah na salam zimwendee kiongozi wa umma, na si mwingine ni Mtume Muhammadi, ye na familia yake na masahaba wake na wote watakaojitahidi kufuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuifata mila ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Moja kwa moja nikiingia katika mada yangu, mada yangu ni fupi, lakini kila mmoja na historia yake, kila mmoja na habari zake. Mada yenyewe ni nyeti. Mada inasema limadha nusahiru, kwa nini tunafanya uchawi? Kwa nini tunarogana? Kwa nini tunatesana? Kwa nini tunawekeana wasiwasi ambazo hazina faida? Unatengeneza wa kutengeneza, unamtumia ndugu yako, jirani yako, rafiki yako adhurike, aikae chini, asifanyi lolote, ni mtoto wake asiolewi. Yoyote anayofanya ni biashara yake isisimami. Mnachuuza pamoja, lakini nakwenda kuitafuta sihiri, imfunge eti wateja waje kwako. Limadha nusahir, kuna faida gani ya kumharibia mwenzako eti ili wewe upate, na wengine wanayafanya bila ya faida yoyote? Hakikisha amekuweka chini, hakuna faida yoyote ile. Limadha nusahir, jiwaze, jifikirie, kwa nini ninayafanya haya? Eti tupate ushindi wa machi, tunakwenda kufanya uchawi eti tupate ushindi wa kipe yangu. Mwingine hata anayafanya asiyokuwa na faida, eti anakwenda kuroga Manchester ifunge, anakwenda kuroga Chelsea ifunge. Biko mbali na nyie, lakini nasogelea uchawi, hauna faida hata moja na wewe. Nini maana ya uchawi? Taarifu sihir, nini maana ya uchawi? Anaandika mwenye kuandika katika wale ambao walipekua, anasema huwa kullu amru yakhfa sababuhu, ni kila amri, ni kila jambo ambalo linaficha uhakika wa kile kitu, linaficha maana yake asli ya kile kitu. Uchawi maana yake ni sawa na lugha tunaita mkifaransa maji. Maana yake mtu anakutengenezea kitu, wewe unaona kimekuwa ni chenyewe, lakini kuna kitu ambacho kimeficha wewe yale macho yako kuona uhakika wa kile kitu. Hii ndio inakuja kuitwa sihir. Halafu hiyo ni katika lugha. Alafu fil istilaha maana yake huwa almukhadaa, panakuja uongo ndani yake. Anatengeneza huyu mtu akishirikiana na viumbe vingine ambavyo hatuvioni, wanapeana mikataba, wanaelewana, tutafanya kadha wa kadha wa kadha, lakini nawe tunakuomba tutengenezee hiki na hiki. Watakuomba damu, watakuomba uharibu chochote kile, utapana hata katika viungo vyako, lakini wakutengenezee nini unataka? Sababu sihir, sababu za mtu kuwa na hiyo sifa ya kuwa sahir, ya kuwa mwenye kuwa na sihir. Ameandika mwenye kuandika katika kitabu, anasema kwanza ni suul qalbi, kuwa na roho mbaya. Hautaki tu mwenzako na maendeleo, roho mbaya.
Unasirika tu, hautaki aendelee, hamuishi naye, hamkutafuta naye, hakukudhulumu vya kwako, unasirika tu, hautaki. Roho mbaya inakufanya uwe mshirikina, inakufanya kupeleke katika kumharibia mwenzako kwa sihir ya kuonekana, ya kujua au haujui au isiyoonekana. Hili la kwanza anasema mwandishi. La pili anasema alhasad, kuwa na husda. Amepata roho inavimba, bingepotea hata naye akawa kama mimi, au ningekuwa na ile gari yake akawa chini. Kwa nini ameinuka mimi sina? Kwa nini ameolewa mimi bado sijaolewa? Kwa nini amepandisha nyumba sijajenga? Kwa nini ana gari mimi sina gari? Kwa nini ana yana faida gani kushindana masuala ya kidunia? Yana faida gani Waislamu? Acheni hayo mambo. Anaendelea tatu, anasema al-iratha. Umeshabiingia emo, umetafuta mali kwa sihri, umewatafuta wataalamu wakakuelekeza, nenda ukazike kitu fasi fulani. Baada ya ukizika pale, watakuja wakuu watakuja, watakusikia katika yale ambayo unayohitajia. Sasa unakwenda kuondoka, yanakwambia hautaondoka hivi hivi. Aliratha, tunataka mtoto awe na imila yako, tunataka mke awe na imila yako, tunataka mme abaki na imila yako, bila ya hivyo hatutakubali. Akili inachoka, mtoto nataka nikurithishe, mtoto nataka ufanye kadha. Akili inachoka. Aliratha, sababu sihir inakuja kumdhuru ule mtoto wako. Katika watoto ambao utamdanganya, utamlaghai na kumwambia kadha, bila faida hii, hamna faida. Unamweka yule mtoto, anavirithi, anavichukua eti vikoba vya baba, anaanza kuvitumia. Aliratha, anakuwa na yule mtoto mchawi, anaanza kuwa anawasumbua watu, mirathi ambayo aliachiwa kwa baba yake. Anaendelea mwandishi anasema wataraku ibada, kuacha ibada. Ukiwa mbali na ibada, mashaitani huwa wanakusogelea. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Shuara, bal baada al-isti'adha al-basmala, anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aya ya 221, hal unabbiukum ala man tanazzala ash-shayatin, anamuuliza nikwambie wakina nani ambao mashaitani wanawapenda? Tanazzalu ala kulli afakin athim, wale ambao wanapenda kumkosea Allah usiku na mchana. Mashaitani huwa wanawasogelea na wanatumika nao, au ambao wanapenda kujiona katika maisha kifahari. Ibada usimwambii, hana masala ya ibada. Na ukimwambia we swali, anakwambia wewe sali sana, lakini haunifikirii, hauna gari, hauna nyumba, mimi si sali lakini nabarikiwa. Ana yake anajivuna. Mashaitani wanatumika naye bila ya yeye kujua kama yuko na musharaka na mashaitani. Kwa sababu gani? Yamemsogelea kutokana na kuacha kwake ibada, hafanyi ibada. Sasa Allah ameshatujulisha wanaokaa pamoja na mashaitani ni wanani? Wale ambao wanakithirisha madhambi. Zina ni ya kwako usiku na mchana, uuaji ni wa kwako, uizi ni wa kwako. Mashaitani wako na wewe kila siku. Swala ni Ijumaa tu ndio unaswali, na wengine hata Ijumaa ni bahati, umemkogota kwa nguvu ndio amekuja Ijumaa, lakini anaitwa Hasani, anaitwa Huseni, ni Mariamu, ni Shakila. Hawataki masuala ya ibada. Na kweli ukiwaangalia hawana sifa ya sihiri, hawana sifa ya uchawi, lakini wako na musharaka na mashaitani. Hawa wanawaletea hivyo, anajua huyu mimi nina kimama kimoja ambacho nikifanya nacho zinaa ndo ninapata pesa. Hii ni sifa ya wanaotumika na mashaitani. Hivi mashaitani vinamleta yule mama na mapesa yake, inakuwa kazi yake ni kukupa, ni kukupa tu, ikae katika sihiri, uikae katika masuala ya kutumika na mashaitani, watakusogezea vyote vizuri vizuri. Almuhimu usifanye ibada, na kila ukitaka kufanya ibada dili linakuja, dili linakuja, shehe, dili kwanza, shehe, acha tukafanye kwanza dili, tutaswali shekhe, shekhe tutaswali, umteja ni wa kwangu shekhe, ni tutaswali. Umteja sifa yako wewe unamuibaga sana, na haoni kama unamuiba, na watu wanamwambia kama unamuiba, lakini yeye hajali, anakuthamini wewe. Yale mashaitani kutokana na riziki yako ya haramu ya kumuiba yule mteja, wanaendelea kukusogezea naye, mtaishi naye miaka yote. Almuhimu baki unakula riziki ya haramu. Hawa ni wale ambao wanaishi pamoja na Shetani. Na tumeona kwa ufupi ya kuwa sihir ni nini? Ni musharaka baina nas wal jan. Hao wanasikilizana, wanasaidizana. Unaweza ukawaona mashaitani ukawaomba na ukawaongelesha, au siwaongeleshe wao wakakutumikia, kwa sababu kuna yale ambayo unayafanya yanawafurahisha na yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni miongoni mwa sifa ambazo zinamsababishia binadamu kuwa katika sifa za washirikina, ima wale ambao ni wachawi, ima kingine sharafu fi dunya, binadamu kutaka umulku, ufalme katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati hapa katika hii ardhi mbele ya Allah tuko sawa sawa, lakini Allah anamwinua kila mtu sawa na imani yake, sawa na uchamungu wake. Sasa wewe unataka uwe juu ya watu wote. Katika biashara sitaki mwenye atakuwa sawa sawa na mimi, katika masala labda ya kutafuta kadha sitaki atakayekuwa sawa sawa na mimi. Nataka niwe kiongozi wa mji fulani, kiongozi wa nchi, kiongozi wa kadha, nataka mimi ndo niwe on top. Unakwenda kuyatafuta na kweli atakusaidia, baadaye utakuja kujuta. Utashirikiana navyo, vitakulindia ya kwako, lakini ipo siku vitakuamuru. Sasa wakuwa nataka uwachinjie, sasa wakuwa nataka mtoto wako, sasa wakuwa nataka umwage damu ya binadamu, sasa wakuwa nataka kwa sasa kile kitoto kiko kwenye tumbo ndo tunataka. Unakwenda kuyafanya, unampa mke wako visivyopewa, mimba inaporomoka, mke anashangaa ni kitu gani umeficha tu siri, umeficha siri, unajimaliza peke yako. Kwa nini unasihiri? Kwa nini unafanya uchawi? Kwa nini? Sharafu dunia, unataka usharafu, unataka utukufu katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, havina faida. Athari sihir. Sasa madhara, athari ya yule ambaye amekwenda sasa katika masuala ya sihir. Kwanza tunaona la kwanza, awalan lil ahli, familia itasumbuka. Familia itasumbuka. Wewe dada ambaye umedanganywa eti kusema uolewe, nenda kwa mfumo fulani, ana watu wake, ana wakuu wake. Hakuna ndoa inatoka kwa mashaitani, hakuna ndoa inatoka kwa mashaitani. Vijana, krize imejaa katika nchi ya Burundi, hakuna kuitafuta kwa wafumu, hawana, ni maskini. Alafu unakwenda unampelekea milioni eti akupe utajiri, wakati mwenyewe angalia hali yukoemo, maskini kabola kama yeye hakuna. Anatamani umletee hiyo kuku akachinje nyumbani ale, umletee hiyo mbuzi akachinje nyumbani ale. Sasa unakwenda kutafuta utajiri kwa maskini. Maskini huenda wewe ungelimpa fikra ukamwambia fanya kadha wa kadha, ubadili hata hizo nguo zako uanze kuvaa umejieneza. Wanaka kitambaa wanafunga chini na kakitambaa wanafunga juu, hata mwili haustiriki ipasavyo, hana nguo. Ana tabia yake ni kuwaita wale watu, wale viumbe ambao watashirikiana na kuja kukulaghai na kukufunga macho, kukusihiri kwanza wewe mwenye kwenda kutafuta huyo uchawi, alafu utakufata baadaye nyuma, utaishi na mairizirizi, unaikama nake mwenyewe nafsi haikupi. Sasa unataka kuondoka duniani, ahli familia inaanza kusumbuka, familia inachoka, watakutembelea usiku na mchana, hautoondoka, tunataka kile kitoto chako, hautoondoka, tunataka yule ndugu yako. Tunakwenda katika athari zinakwenda hata kumkamata jirani. Jirani atakuona kila siku usiku, kila siku usiku anaiona ndoto yake, ndoto yake inakuja sura yako, sura yako inamsumbua usiku na mchana. Hizi ni athari za sihiri. Ulijificha, lakini ipo siku sasa unaanza kuonekana, hautoondoka wa ila umeonekana. Haya ni madhara ya sihiri. Acheni kufanya uchawi, acheni kufanya uchawi. Uchawi hauna faida, hauchawi wala haukufikishi popote katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika madhara, hata rafiki anadhurika. Rafiki anadhurika katika masala ya uchawi. Ni rafiki yako lakini yanakuamuru, huyu rafiki yako tunamtaka, tunamtaka huyu rafiki yako, atasumbuliwa na wewe, utamuua ndugu yako bila ya faida yoyote. Una hamu upande katika masala ya utajiri, hakuna faida ya uchawi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru الكريم.
Alhamdulillahi waliyi salihin, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mzuri wa wazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita usiku na mchana turejee kwake ili atunufaishe, atupe vya kutupa, tufurahi katika ardhi na kesho yaumul qiyama tufurahi. Lakini binadamu tunataka ya haraka, tunataka ya mbio mbio. Kesho na wewe mtoto wa miaka 20, 25, unamiliki gari, una nyumba yako, una kadha wa kadha, hauchagui riziki. Eti she, mimi hata ikija ya haramu nitapitua, hata ikija ya kuua mtu nitaua, hata ikija hivi she, almuhimu na mimi nionekane niko juu. Labda hiyo plani yako hauna hata miaka 2 unaondoka katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uko unatafuta mpaka unakwenda katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sura maarufu Suratul Baqara aya 102, waliokuwa na hamu ya kuingia katika sihiri, aya ambayo inafahamika hata wasoma ruqya wanaifahamu. Baada al-isti'adha wal basmala, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha gisi watu waliitafuta sihir katika zama huko za Nabii Suleiman na kutaka kumzulia Suleiman. Almuhimu awe na sharafu baina yao. Una hamu tu uambie wewe nitakulaza kesho, kesho hautoamka, nitakuonesha wewe mtoto wa fulani, nitakukomesha. Unamkomesha na nini? Ilhali yako ni mauti, wewe ni mauti, kesho utaondoka. Mmalize, muue, lakini wallahi utamfuata, utamfuata na huenda ukamuona katika kheri, wewe uko katika shari, katika shimo limoja ambalo nyie wote mmewekwa. Huyu hakuwa sahir na wewe ulikuwa sahir, wote shimo limoja, lakini lina nini? Lina malipo tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema asili ya waliotaka kumzulia Nabii Suleimani, wanasema kuwa Suleimani ana yake aliyafanya ya sihiri na mengine. Allah anamtakasa mtume wake, anasema ma kafara Suleiman, hajamkufuru Allah Suleiman. Ni kama na wewe vile vile, kesho kutwa utaitwa mchawi, lakini ipo siku Allah atakutakasa. Acha kufatana na hayo mambo, ujitakase na Allah atakuhifadhi. Allah anasema waliokufuru ni makufara ambao ni mashayatin, wanakusanyika na kuwatafuta binadamu, yuallimuna nasa sihir, wanawatafuta binadamu wawe na musharaka, washirikiane. Vijana mnajihisi hamjaingia katika uchawi, lakini talabu riziki yenu, tafuta yenu riziki, mnaingia katika uchawi. Nyie vijana wacheza mpira ndio tunafahamu sana, tunawafahamu kama hawa wana asli ya kwenda kushika dawa. Akina mama tunawafahamu, mna hamu ya kuzaa, mnakwenda kushika uchawi. Nyie akina mama mna hamu ya kuolewa, mnakwenda kushika uchawi. Hii inafahamika. Achaneni na haya. Mimi sikuyafanya, nilikwenda kwa mganga akanisaidia. Amekupakichikia lukitu. Kuna lusheitani mtaishi nalo, kuna lushetani litawasaidia kwenye hiyo mechi. Tayari mmeshakuwa na sihiri, mmeshatumikisha uchawi. Na asili ya sihiri, aliyekamatana na uchawi huyo ameingia katika kabair, ameingia katika madhambi makubwa makubwa, na kama ataondoka katika hii ardhi hajatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ni mtu wa motoni. Allah tukinge na moto wa jahannama. Anaendelea katika masala ambayo tuliweza kuandaa, tuliweza kuchukua kitu ambacho kinaitwa jawazu fi tibbi sihr, yale ambayo yanaruhusiwa katika kuitibu sihir. Sasa umedhurika na sihir, hii sihiri imekudhuru katika mwili wako, umetupiwa lukitu, maisha yako yanasumbuka, utafanya nini ujinusurishe na hiyo hali? Ashe, wallahi mimi bora nifanyiwe chochote, almuhimu nipone. Kuna wengine anapodhurika anaingia naye katika sihir, anajikuta ameingia katika uchawi, ila hali ya kuwa kuna tiba za kisheria ambazo zipo na hautoingia katika sihir, na unaufia labda nitafariki, labda nitafanya kadha, lakini ukiyashika kwa imani wa yaqinan, ukiyashika kwa imani wa yaqin, ukiyashika kwa iman na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, unapona. La kwanza anasema arruqyatu shar'iyya, shikamana na ruqya ya kisheria, wakusomee bila kukuchinjia, wakusomee bila kukupakapaka madamu, Kuna wale ambao wanatibiwa wanapakwa damu eti uko wanatibiwa, hizi hazimo. Angalia ruqya ya kisheria inakubaliwa. Pili, kuna dawa ambazo zimekubaliwa kisheria, kuna miti shamba ambayo imekubaliwa kisheria, unaweza ukaitumia katika kujifungua hayo ambao walikufunga, hiyo sihiri, hayo ambao walikufunga kupitia hayo mashaitani walikutumia, unaweza ukajifungua kupitia baadhi ya dawa ambazo zinafahamika na baadhi ya mafuta ambayo yanafahamika ambayo yamekubaliwa na kisheria. Ah, shekhe, mimi wallahi nishatembea kwa mashekhe tofauti, nimeshindikana. Shekhe, wallahi nimeamua kwenda kwa wale wale wapigane. Unaingia katika sihir, umeshindwa subra. Waliumwa wenye kuumwa na walikuwa na sifa ya ukaribu wa Allah, walikuwa mitume wa Allah. Ayuba alayhi salatu wassalam kilitengenezewa kiuchawi, hapana cha binadamu, cha mashayatin. Wamejikusanya na wakaiomba ruhusa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaiomba ruhusa kwa Allah, Allah turuhusu tuupime mwili wa Ayub kwa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikitengeneza kisha wakakitupa kwenye mwili wake miaka 18 hakumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tuache kuingia kwenye sihir bila kujijua. Tuko katika ulimwengu ambao dalili zote za kiyama zimekwisha kuwa wazi. Kwa nini tumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Na muda wetu wa kuishi ni mfupi. Tamaa ya nini? Muda wetu ni mfupi. Kamatana na biashara ya halali, ikihomba mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, muongelesheni Mwenyezi Mungu. Allah upo, naomba haiwezekani, huenda nimekosea fasi fulani katika tibu tutaziona, huenda nimekosea fasi fulani, huenda nimefanya kitu fulani hakikufurahisha ya Allah, kwa sasa nimekwenda mbali na rehema zako Allah, nisaidie katika hili jambo. Na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe katika kilio chako. Allah anamwambiaga yule mchawi, toka sasa, mja wangu ameniita, mja wangu amenitegemea, kweli wa kutegemea, muache, acha kumsumbua, acha kumsumbua. Kwa nini? Tegemea yako imekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana kumfikiri shekhe fulani, mwalimu fulani, hisi kwanza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tiba katika tiba kubwa kubwa za sihir. Anaendelea anasema alibadati ni mtu kufanya tena ibada kwa sana. Umeshadhurika, miguu imefungwa kwa sihir, hautoki nyumbani, pale pale fanya dhikri. Fanya dhikri pale pale penye umeikaa. Shaitani anasirika, anasikia hasira, anachukia ibilisi. Mimi nimemwikaza chini, namdhurisha, nimemwekea dhara, lakini mbona ndo anaendelea kufanya ibada? Mbona ndo anamcha Allah sawa sawa? Kamfungua ile miguu yake akamwasi Allah, fungua ile miguu yake akamwasi Allah. Vinajitoaga vyao vyenyewe bila kufanya nini? Bila kusubiri, kwa sababu wanaona ibada zako zinaendelea, thawabu zako zinakithiri kutokana na dhara, wao wanaendelea kufutiwa madhambi yako. Allah, miguu yangu imefungwa, laala ni wewe umetaka wanidhuru. Allah, hayangenidhuru isipokuwa kwa ridhaa yako. Unaanza kutubu, Allah nisamehe madhambi yangu. Ile tauba yako inafungua ile miguu, tauba yako inafungua iliyofungwa katika tumbo, tauba yako inakuletea maisha mazuri. Nini? Umemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tauba, tauba ni moja katika tiba ya sihir. Yoyote ambaye anajua kama aliguswa na hilo jambo, kwanza rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah anasema katika suratu Nuh, baada al-isti'adha al-basmala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ni lolote lililokudhuru, la sihir, la maasi, la kadha wa kadha, Allah anasema mumtake Allah msamaha. Nuhu, wafunze watu wako wamtake Allah msamaha. Na hii haikuwa message ya watu wa Nuhu peke yake, ulimwengu mzima tumtake Allah msamaha. Faida ya msamaha ni nini? Yursili samaa alaikum midrara. Anasifu Allah, anaeleza Allah, anasema nikishawasamee mimi Allah nitarahisisha mbingu, mvua itanyesha ya rehma, mtapata riziki mwitakayo. Watoto mmekosa, walifungwa na sihir. Allah anasema wayumdidekum bi amwalin wa banina, ni mali unataka itafunguliwa, ni watoto watafunguliwa, na yule sahir kesho atakuita wewe ni mchawi kwa sababu ameshindwa kutokana na subra yako. Namtakia Allah, namtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Amri ya Mungu inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala al-khulafa'i ar-rashidun Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akram al-akramin. Allahumma ighfir lana dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.